Tunaendelea na taarifa yetu habari mtazamaji, na sasa ni habari za michezo. Habari kuu usiku huu ni mradi wa ujenzi wa uwanja wa kisasa wa klabu ya soka ya Simba unaendelea kushika kasi kwenye eneo la Bunju Binji kidogo ya jiji la Dar es Salaam, huku hatua za kusambaza vifusi vya udongo kwa kutumia greda zikiwa bado zinaendelea. Mwanamichezo wetu Saidi Makala aliyetembelea eneo hilo anatujuza zaidi.
Hii ni njia mojawapo ambayo inaelekea katika eneo la Mkanada ambako kunajengwa uwanja wa Simba, lakini ili utoke barabara kuu ni takriban kilomita 7 ili ufike sehemu ya uwanja. Na hii sehemu unayoiona ni sehemu ya bonde, lakini ndiko tunakoelekea kwa ajili ya kupata uhalisia wa ujenzi wa uwanja. Hapo tunapoona tunaelekea ndani kabisa kule, uwanja huu uko ndani. Wanasema huku ni maarufu karibu na dampo. Na hapa tunapoelekea kwenye hili pori ndani, tumefika katika eneo hili la Bunju B ambako kunajengwa uwanja wa Simba, na hapo unapoona hawa tayari ni wakandarasi ambao wanaendelea na shughuli zao, na hapa na mimi kwa sababu nataka nidadisi nione kinachoendelea, naenda juu kuangalia hali halisi inavyoendelea. Tuwe pamoja mpenzi wa Channel 10 katika hali hii. Bwana, mambo vipi? Kwema? Habari za kazi? Mnaendeleaje? Haya, hebu niambie. Mnaendeleaje na ujenzi kwa hali halisi mnavyoiona nyinyi?
Kwa jinsi unavyoona mambo yanaenda vizuri.
Na hii kazi inatarajiwa kukamilika kwa muda gani? Viongozi wa Simba huenda wakawa wanajua zaidi, lakini sisi kama wadakuzi tu na tunasema tunawaletea wapenzi wa soka mambo ya soka, na hapa tumemaliza, lakini hatujamaliza hali halisi ya kuangalia uwanja huu. Kama unavyoona, mandhari sio mbaya, mandhari ni nzuri. Ukiangalia kule ni majumba ya watu ambao wanakaa watu. Pengine umbali huu inaonekana kama ni mbali sana. Wakazi kutoka Temeke, kutoka Kitunda wanaweza kufika maeneo haya?
Hapana umbali, kwa sababu barabara inaonekana ni nzuri, hapana umbali hapa.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Lakini kama unavyoona barabara hii inayoelekea kule inaelekea tulikotoka katika ujenzi wao wa uwanja, lakini pengine inawezekana ikawa ni faraja zaidi kama mashabiki wa soka wakatengenezewa barabara hii ili waweze kufika vyema. Mimi ni Saidi Makala, Channel 10, Bunju.